Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna hizi video zake ambazo zimepostiwa na Hamisa mwenyewe Snapchat huko akienjoy na kufurahi. Yuko nchi za watu hapa, au sio? Mtoto fulani hivi, nyonyo nyonyo, kama ambavyo namuona hapo, titi titi, mtoto ziwa ziwa, hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Siku ya jana nilikuletea video, ilikuwa ni video ya Kajala na Paula. Watu bwana wakamsema sana Kajala Masanja kuwa mbona titi lake limekuwa kubwa, itakuwa na ujauzito vipi? Itakuwa na ujauzito vipi? Watu waliongea sana. Watu waliongea sana. Sasa hapa Hamisa Mobetto pia ame posti hii video. Nyonyo nyonyo, titi titi, vipi naye ana ujauzito? Na yeye ana ujauzito au tu ndo hivyo au ndivyo aga alivyo. Naona kama limeongezeka bwana sasa hivi. Limeongezeka bwana sasa hivi. Kuna kipindi ambacho watu walidai kuwa eti Zuchu, Hamisa ameenda kufanya mambo ya masajari na nini, na watu wakasema amegusa vitu kama tumbo, titi kalibosti, lakini pia kiuno kalio kaongeza. Hamisa alifanyiwa interview na kuulizwa eti ni kweli umefanya surgery ya kalio nini? Kuna kipindi ambapo ilifika hatua alikutana na Juma Lokole. Hamisa akamgeuzia kalio Juma Lokole akamwambia shika, alafu ambia watu wako kwamba je, ni surgery ama umeona nini? Juma Lokole akashika kweli akasema, jamani hii ni pure. Jamani hii ni pure, hii ni original kabisa hii. Hii haina makaratasi, hajavaa kigodoro na wala hapa hakuna surgery. Kitu pure kabisa. Kuna mtu mmoja alidai kwamba sasa hivi wanaume wanatakiwa muwe wanatembea na sindano. Watu wakajiuliza, sindano ya nini? Kumbe bwana sindano ukichoma hivi, kalio ukimuona hajashtuka unajua hapa anapigwa. Kama amevaa nguo basi unajua ni kigodoro. Kwa hivyo unaweza ukamuona labda mdada na shape fulani hivi, ukichoma sindano hivi ashtuki, basi jua hapo ni kigodoro. Watu walicheka kweli kweli. So Juma Lokole alisema bwana Hamisa sio mvaa vigodoro na shape lake ni original kabisa. Na hiyo ni yote ni kwa sababu Hamisa alitaka kuaprovia watu, ndio maana akamruhusu Juma Lokole ashike kalio ili awaambie mashabiki zake kwamba je, ni kweli amefanya surgery au la. Hamisa alidai kwamba yeye akifanya surgery kitu cha kwanza kabisa atakachokifanya katika mwili wake sio hivyo ambavyo watu wanavifikiria, sijui tumbo, sijui kalio, sijui matiti, sio jini. Ataanza na mdomo, kwa sababu Hamisa anasema weak point yake ambayo watu aga wanamsemea sana kwenye mwili wake ni mdomo. Wanasema mara mdomo umekaa kama nini? Sijui kama sijui nini. Kwa hivyo akasema kuwa yeye cha kwanza ambacho atakifanya katika mwili wake ni kupambana kwanza na mdomo wake, kwa sababu ndo kitu ambacho watu aga wanamsemea sana. Mdomo, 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 mdomo. Kwa hivyo atakapopata tu pesa ataanza na mdomo, lakini sio vitu ambavyo watu wanakuwa wanavizungumzia. Hamisa Mobetto, watu hapa wamesifia kweli kweli, mwaga masifa kama yote. Huyu anasema you are so pretty Hamisa Mobetto to the top, akaweka kama emoji hapa makopa kama yote. Huyu anasema Mobetto, kaweka emoji ya moto. Huyu hapa anasema kaweka emoji ya makopa, mashallah Hamisa Mobetto, kaweka emoji ya makopa. Huyu hapa anasema kuwa, anasemaje huyu? Anasema Mrs. Key, mashallah nguo na umbo vimeendana mwaigo. Alafu unajua nguo gani uvae wakati gani. Wewe ndio my superstar wa nyakati zote. So hapa anasema Hamisa Mobetto, nguo na umbo waga vinaendana. Sio unavaa nguo haziendani na umbo lako. Huyu anasema Misa, akaweka emoji ya makopa na kunyosha mikono juu. Huyu hapa anasema kwamba anasema Kairi Mubaraka, kaweka emoji ya makopa. Bi mzuri, akaweka emoji ya makopa. Huyu anasema kwamba kwako dada, fanya na mimi nipate kula hata kuku leo. Huyu akasema kuwa dada mzuri, tunakupenda sana. Anasema kwamba my baby, akaweka emoji ya makopa. Mke halali wa Aziz Ki.
Akaweka emoji ya makopa. Have an amazing Eid. Anasema umependeza sana. Naitwa Mary Msuse, napatikana Dodoma, matangazo haya. Sasa mbona umebaruza mno? Anasema mashallah, so gorgeous mami. Anasema Idi Mubaraka kwako pia Hamisa. Akaweka emoji ya makopa. Huyu anasema mashallah, leo nataka Idi kutoka kwako kipenzi, maana naumwa. Amerudia comment huyu. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema Idi Mubaraka habibit. Akaweka emoji ya makopa. Misa tunakupenda sana. Mke halali wa Aziz Ki. Akaweka emoji ya makopa. Anasema mashallah, umependeza sana Hamisa Mobetto. Akaweka emoji ya makopa. Huyu anasema mbona mimi sifikishwagi? Jamani, yafikishwagi wapi tena? Nataka kutuchanganyia mambo huyo. Anataka kutuchanganyia mambo huyo. Huyu hapa anasema, huyu anasema proud of you Hamisa Mobetto, unazidi kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa. Endelea kufika mbali zaidi, endelea kufika mbali zaidi. So anasema na Hamisa Mobetto anaipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa. Huyu anasema balozi bora, furaha kuona matunda ya bidii yako yakiendelea kuonekana. Hongera sana Hamisa Mobetto. Huyu anasema Mrs. Key the one and only, kwa hiyo kama emoji ya makopa. Hapa huna haja tena ya kubeba friji ama washing machine. Haya ni matangazo. Huyu anasema anasemaje? I heart you sister. I heart you sister. Akaweka kama emoji ya makopa. I heart you sister. Kiingereza hicho na maana gani hiki? Naona kama kimekaa vizuri lakini sielewi. Ndio kwamba nini? Anampenda kwa moyo wake wote. Huyu anasema ambassador of beauty and elegance. Akaweka emoji ya moto na love. Huyu anasema beautiful balozi as usual. Huyu akaja akasema Mobetto, bosi wangu mrembo mzuri, high standards. Huyu akaja akasema ningeshangaa sana nisingekuta comment yako huko. Huyu anasema nakosaje sasa kwa role model wangu? Tuache utani bwana, the lady deserves a crown. Huyu akaja akasema outfit inang'aa kweli kweli na kazi yako inang'ara zaidi. Hongera sana. Hongera sana, hongera sana kwa dili nzito nzito ambazo kila siku unapata. Balozi Hamisa Mobetto, mashallah, kaika emoji ya makopa. Huyu anasema endelea kutuwakilisha vyema. Tunajivunia sana wewe. Huyu anasema kufanya kazi na chapa kubwa ni ishara ya ubora wako. Hongera sana Hamisa Mobetto. Mali ya Aziz Ki.